Saudia, ameimba pesa zangu. Anajificha kwa nini? Ajitokeze aniletee pesa zangu. Nimemtafuta miezi 3. Hakuna kuongea, ajilete yeye hapa.
Ya tuko kwenye madhabahu, songa hivi.
Hata yeye aliniimba akiwa kwa madhabahu, sikatai. Hata yeye aliniimba akiwa kwa madhabahu. Alinidanganya akiwa hapa kwa madhabahu.
How come? Mnasikia story? How come? Hebu niambieni tu inawezekaneje? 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 Pasta kama pasta unaweza ukaibia mtu ukiwa kwenye madhabahu. Mpaka msichana anasema alikuwa kwenye madhabahu. Alikuwa kwenye madhabahu. Wewe ni kama nani? Kwa nini una roho mbaya kama hii? Kwa nini uweze kuibia mtu ambaye anajitafutia hela yake kwa shida? Wewe ni kwa nini ufanye hivyo? Wewe ni pastor. Kwa nini iwezekane uweze kufanya hivyo? Kwa nini iwezekane? Hebu tuambie kwa nini iwezekane? Si vizuri. It's not okay. Na inabidi tuweze kupambana na watu kama hawa. Na naomba sana kama subscribe kwanza kwa channel hii, subscribe, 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 kwa sababu tuko tunaleta watu kama hawa ili tuweze kuwasaidia. Na naomba sana bloggers na YouTuber wenzangu pale, namjua nawakilisha jamaa mmoja anaitwa Andrew Kibe pale, na yeye pia atakuwa na support hii story aweze kuleta huyo msichana, hata kama ni kuchangiwa, achangiwe, arudishiwe hela yake, na huyo pastor awekwe mahali ambako anaweza akaleta ile hela na ikarudi. Na pia kama unaweza ukaongea na David Olomitu, pia najua kuna connection pale mtaani, anaweza saidia huyo msichana akapata hela yake back. Pia unaweza kuongea na Kamati, ana connection pale, anaweza akasaidia huyo msichana akapata hela. Maureen Jimano pia anaweza akasaidia. Watu ni wengi wanaweza kusaidia. Mimi pia nasaidia kwa kuleta information hii. Tafadhali sana, tafadhali sana, tafadhali sana. Wewe ni pastor. Why are you shaming yourself? Mtu amefanya kazi Saudia, unajua Saudia 24 hours mtu anafanya kazi, alafu unakuja unachukua hela yake, unaichukua yote, na ametumia labda kwa ajili ya watoto wake, ametuma kwa ajili ya kusaidia familia yake, wewe unachukua ile hela yote na unachukua. Hilo ni jambo baya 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 kabisa na haiwezi kuendelea kutokea. Tafadhali sana watu muwe na utu, kwa sababu 400K huwezi jua msichana amefanya kazi miezi mingapi au mwaka mzima au miaka mingapi kuweza kuipata hela ile. Mimi moyo wangu unaumia sana sababu najua niko hapa Middle East for the past some years. Najua jinsi gani hela ya Middle East inapopatikana na kutumika mapema mapema. Unaweza kupata hela leo, kesho huna tena, kwa sababu hela inapatikana lakini kutumika inatumika haraka kuliko inavyopatikana. Basi mtu amesave, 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 ametuma, wewe unachukua ile hela. Moyo wa huyo mdada au jasho lake alitaacha familia yako. Mimi siongee kwa sababu eti naweka laana. Hapana, si laana. Mimi nakwambia ukweli, sababu tusipoambizana ukweli hakuna kitakachoendelea. Si ndio? Watu mjue kwamba watu wanaofanya kazi Middle East, hela ya Middle East haipatikani kama watu wanaofanya kazi Europe au kama watu wanaofanya America. Middle East ni kupambana, ni kupambana na hali yako. Na ile hela kidogo unayoipata una save ikiwa iko yote. Kwa hiyo kama uko hapo Kenya na unawapokonya watu hela, my friend, my friend, hiyo hela itakuishia pazuri. Tafadhali sana kumbuka, hiyo hela itakuishia pazuri. Hiyo hela itakuishia pazuri. Tafadhali, tafadhali, tafadhali usifanye hivyo. Na mimi kama mimi nasema, kama inawezekana serikali zetu ziweze kuwekea wasichana kama hao wanaofanya kazi Middle East jinsi ya kuweza kufungua account kama mtu alitoka nyumbani bila kuwa na account, au jinsi ya kufungua M-Pesa, kupata telephone number ya M-Pesa ili aweze jiwekea hela yake yote kwa M-Pesa. Akiweza kuchukua ile hela atume, basi sasa itakuwa ni makosa ni yake. Lakini ikiwezekana kwamba mtu ile hela anayoipata anaweza jiwekea kwa M-Pesa, asave kwa M-Pesa, ndio basi siku akienda nyumbani anajua tu anaenda na withdraw hela yake na anaweza kujishughulisha mwenyewe, au anaweza jifungulia account ya Equity akiwa hapo hapa Middle East. Anahitajika tu ID yake labda na PIN number na KRA PIN number na passport number. Si unaweza fungua hivyo, ndio vitu vinavyohitajika sana sana. Wafunguliwe, leteni maagent. Serikali tafadhali leteni agents Middle East wa kuweza kuwafungulia watu ma accounts na accounts ziko ziwe legit, ili basi mambo ya kupokonyana hela kama hivi yasiweze kutokea tena. Na mimi si kwamba naongea nikiwa niko natafuta content, hapana, si kutafuta content.
Kama ni content zipo, lakini pale watu wanapoumia ndipo basi tunapotakiwa tupaongelee. Na kama basi unataka saving pia, unataka kusave, ni bora usave hata kwa kununua shamba. Kununua shamba, ukifika mtaani hata ununue shamba ya 300 au 400K, baadaye ukija ukauza ukapewa title deed ile, ni bora kuliko unavyotumia mtu ana hela yote na unakuwa unarudi ukiwa uko na depression, hela yako imeondoka, hujalala miaka miwili, umelala kwenye joto, umefanya hivi, umefanya hivi. Na washauri, kuna kampuni moja inaitwa Optiven, Optiven Limited. Optiven Limited ni ya Kikuyu, anaitwa George Washiru, na ni mtu anamjua Mungu na anaweza kukununulia shamba hata ukiwa uko mbali na Kenya. Ni bora tu umechagua na site ni nzuri, na utume watu wa kwenu waende waikague, wajue kwamba shamba iko sawa. Then watu wakishajua kwamba shamba iko sawa, wewe upewe plani ya kulipa. Ukipata mshahara wako tuma, ni bora ununue shamba. Bora ununue shamba kuliko unatumia pasta anaenda anakula, pasta ambaye ni pasta, unamtumia pasta anaenda anakula hela yako. Ni bora ujue kwamba ulilipa kwa kampuni fulani, hata ukiwapeleka kotini ni kampuni umepeleka kotini, kuliko kupeleka pasta unaanza kuambiwa kumbuka wewe ni pasta, tuongelee tu story chini ya nje ya madhabahu. Hapana, sio sahihi. Mimi hapa nimerest hii case, lakini kumbukeni tafadhali, kama mnaweza kusaidia huyo mdada, mwiteni ma interview aweze kuongea, afunguke. Hata kama ni Wakenya kumchangia. Watu walioko Middle East wako na moyo mzuri sana. Watu walioko Middle East hata wakitoa mia mia wote, huyo mdada hiyo 400K yake inafika hata 4 millions, kwa sababu Middle East iko kubwa na pana, na tunajuana wenyewe kwa wenyewe, tunajua shida tunazozipitia wenyewe kwa wenyewe. Have a great time na Mwenyezi Mungu akubariki. Na kama hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka tafadhali subscribe, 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 kwa sababu nitakuwa naleta story zinazoweza kusaidia watu walioko Middle East now and then, na tuko tunafanya interviews na wale watu ambao wamefanya biashara na wameanzisha biashara hapa Middle East. Shukran sana na mbarikiwe, mbarikiwe sana sana sana. Na kama hujaomba, kumbuka umuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Middle East inahitaji maombi yetu. Bye.